Na kutokuwepo kwa hamasa ya kutosha kuhusu haki za mtoto wa kike,hususan haki zake zinapokiukwa kama vile kubakwa,kumetajwa kama sababu kuu inayochangia ongezeko la dhulma za kijinsia katika kaunti ya Marsabit, hali iliyoshinikiza shirika la Oxfam na washirika wengine kuanzisha kitengo cha kushughulikia kesi za dhulma za kijinsia katika zahanati mbalimbali mashinani. Mwanahabari wetu Boniface Barasa amezuru kaunti hiyo na kutuandalia makala yanayofuata.
Kwa muda mrefu visa vya dhuluma za kijinsia miongoni mwa jamii za wafugaji katika maeneo ya kaskazini mwa nchi vimekuwa vikiongezeka licha ya msimamo mkali wa serikali na jitihada za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Hali katika kijiji cha Funankumbi, kaunti ndogo ya Sololo, kaunti ya Marsabit, inathibitisha kuwa bado kuna mengi ya kufanya kukomesha dhuluma hizo.
Tunaenda kilomita zaidi ya 10 na ukiwa njiani tunakumbana na shida mingi. Kama wamama unaweza pata ukienda umebakwa njiani, ukituma mtoto wako msichana ujui kama atarudi ama atabakwa.
In terms of GBV, we are not yet out of the woods. The most common GBV cases around is FGM, early marriage, wife battering. FGM stands at 87% in Marsabit County. And generally, GBV is more than 60% in Marsabit.
Hali hiyo imeonekana kuwakera wadau wanaopigania kukomesha dhuluma hizo. Ili kukabili tatizo hilo, mashirika ya Oxfam na Strategies for Northern Development SND yameanzisha vituo vya jinsia katika zahanati zilizoko vijijini. Milango ya zahanati ikisalia wazi kuwapokea waathiriwa wa dhuluma za kijinsia waliokosa pa kukimbilia.
Amma anin koometti sun kee jira.
Nimekuja hapa kwa dispensary kwa mara kwa mara. Sisi kama mwanamume tumekuja kuripoti shida yetu kama tumedhulumu haki za watoto, na hii help desk tumetusaidia kupunguza GBV.
Baran. Yoo nadheeni.
Hatua chache kutoka hapa tunawapata kina mama na wazee kwenye kikao cha uhamasisho kinacholenga kukomesha dhuluma za kijinsia katika jamii ya Waborana.
Akka ijoollee dubraa yoo isin.
Nimekuja kufunzwa hapa na mafunzo yenye nimepewa siku ya leo ni kuhusu madhara ya wasichana kuolewa mapema na pia haki za wanawake na pia za wanaume.
Sasa Dokata, nimekuja hapa kufunzwa kuhusu FGM, madhara yake na vile wanawake wanaweza kuwa viongozi katika boma na pia vile tunaweza maliza GBV.
Godana Guyo, chifu wa kata ya Rawana, anasema kuwa ukosefu wa elimu na tamaduni zilizopitwa na wakati zimechangia ongezeko ya visa hivyo.
Mainly mimi naonelea ni illiteracy, watu kutojua, kwa sababu saa zingine watu wanafikiri ya kwamba mtoto pengine she was engaged at early marriages, alafu wazee wanasema mtoto kupata bwana at early stage is a blessing.
These community members, sometimes they don't have safe spaces to report these cases. That's why SND, Strategies for the Northern Development, that is, through the support of Oxfam and Asal Humanitarian Network, they came up with an idea of putting gender help desks whereby community members can safely report cases of GBV.
Kaunti ya Marsabit imesifia hatua hiyo ikisema kuwa imewapa wanawake nafasi ya kuripoti dhuluma za kijinsia.
Marsabit County is a vast county, so county alone is not enough. With the help of our partners, we have established a gender help desk with SND, and this gender help desk is a very amazing idea. So far, community have started reporting the cases through this gender help desk, and it is bringing the number down.
Jamii za wafugaji zimeorodheshwa kuongoza kwa ukeketaji wa mtoto wa kike, mimba za mapema na ndoa za utotoni.
Ni kikao cha hamasa, kikao cha kuipevua jamii ya wafugaji ili kuhakikisha kwamba wanafahamu haki zao na kuweza kulemaza na kudemaza ongezeko la dhuluma za kijinsia katika jamii ya wafugaji. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kijiji cha Funan Kumbi Sololo, gatuzi la Marsabit.